Takriban wanajeshi 100 wa Korea Kaskazini wameuawa katika mapigano ya vita vya Ukraine tangu walipoingia vitani upande wa Urusi mapema mwezi huu. Mbunge mmoja wa Korea Kusini amesema. Lee Sang-kwon akizungumza na waandishi wa habari baada ya bunge kufahamishwa na huduma ya kitaifa ujasusi ya nchi hiyo, alisema wengine 1000 wamejeruhiwa. Alisema waathiriwa walijumuisha maafisa wa ngazi za juu, hali inayoweza kuelezwa na ukosefu wa ufahamu wa majeshi hayo juu ya mazingira ya vita na vita vya kutumia drones. Ripoti za kwanza za vifo vya wanajeshi wa Korea Kaskazini zilijitokeza mapema wiki hii. Ilibainika Oktoba kwamba Korea Kaskazini ilikuwa imetuma wanajeshi 10,000 kusaidia juhudi za vita za Urusi. Urusi imekuwa ikidumisha mahusiano ya karibu na Korea Kaskazini katika miezi ya hivi karibuni. Jumatatu, msemaji wa Pentagon ya Marekani alisema wanajeshi wa Korea Kaskazini wameuawa bila kutoa idadi kamili, na siku moja baadaye afisa mmoja wa Marekani ambaye hakutajwa jina lake alisema kuwa mamia kadhaa wameuawa au kujeruhiwa. Inadaiwa kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao hakuna hata mmoja aliyewahi kuwa na uzoefu wa mapigano walitumia wiki zao za kwanza nchini Urusi kwa mafunzo na baadaye katika majukumu ya msaada. Vifo hivyo vinadhaniwa kutokea katika eneo la Kursk, Urusi, ambako Ukraine wanatetea eneo dogo lililokamatwa wakati wa uvamizi wa kushtukiza mwezi Agosti. Jumamosi iliyopita, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema Urusi imeanza kutumia idadi kubwa ya wanajeshi wa Korea Kaskazini katika mashambulizi yake huko Kursk. Wanajeshi hao hawajadhaniwa kupelekwa moja kwa moja Ukraine, ambako majeshi ya Urusi yamekuwa yakisonga mbele katika maeneo mashariki mwa nchi hiyo katika miezi ya hivi karibuni. Lee Sang-kwon alisema kuna ripoti za maandalizi ya kupeleka wanajeshi zaidi na kwamba kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un anaweza kusimamia mafunzo. Alinukuu maafisa wa ujasusi wakisema kuwa idadi kubwa ya vifo inaweza kuhusishwa na mazingira ya uwanja wa vita usiofahamika ambako vikosi vya Korea Kaskazini vinatumiwa kama vitengo vya mbele vinavyoweza kutolewa mhanga na ukosefu wao wa uwezo wa kupambana na mashambulizi ya drone. Ndani ya jeshi la Urusi, malalamiko yanaripotiwa kuibuka kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini, kutokana na ukosefu wao wa maarifa kuhusu drones, wanakuwa mzigo zaidi kuliko msaada, aliongeza. Urusi wala Korea Kaskazini hazijasema kuwepo kwa wanajeshi hao, lakini taarifa ya Korea Kaskazini Alhamisi iliyotolewa na shirika la habari la serikali KCNA ilisema ushirikiano wa nchi hiyo na Moscow unazima upanuzi wa nia mbaya wa Marekani na Magharibi. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.